Okay. Leo tumekuja pande fulani hivi, sijajua pande za wapi hizi, ila lakini mganga huyu ndo atatuambia kwamba jina yake anaitwa nani. Mganga huyu anaishi pande fulani hivi, pande za ushua fulani hivi, sio kwenye vichaka. Tunataka tumjue kiufupi kwamba mganga huyu anafanya vipi kazi zake, anaitwa nani, anafanyaje yani mpaka anapata watu, sijajua yani hapa. Mganga unaitwa nani?
Mi bwana naitwa Mzimu wa Kale yani. Wewe mwenyewe nadhani unaona show mwenyewe kama ilivyo show imependeza yani, afu kidigito zaidi yani mpaka umeme ndani nini yani kishua yani kishua ya.
Aisee jamani, kweli huyu mganga tushamsikia jina lake, anaitwa mganga wa kale. Mganga aisee kumlazi, anaitwa Mzimu wa Kale. Mzimu wa Kale, mbona ni kijana? Huu mzimu ukoje? Au jina tu kagiwa na babu zake au vipi? Tupe changamoto yake inakuwa kwa changamoto yako yani kwenye huu uganga ni changamoto gani ambazo unazo? Au huu uganga unatibia tibia vipi yani?
Mimi niseme kwamba show ambazo nenda nazo za kiganga ni ziko tofauti na waganga wengine, na labda mimi nitoe ushauri kwa waganga nini, umeona bana. Mimi yani najua siwezi kwenda kukaa nikafanya shughuli zangu za uganga kichakani, umeona? Nakuwa na mgeto mkali kama huu hapa, hata ukiagiza soda naweza nikakupa soda, afu niko tofauti na waganga wengine. Wewe mwenyewe unaona nimetupia afu ile nang'aa kitaa nini wa. Unaona mazingira jinsi yalivyokuwa fresh. Mimi sina changamoto, ni sina changamoto. Na maana mzimu wa kale yani kwamba ni mzimu ambao bado unaishi wa kale, lakini bado unaishi. Yani mimi ni mtu wa zamani sana, nikija kukwambia miaka nilozaliwa ni mingi sana, lakini tuna vibe la kutosha kitaa yani. Na mwingine anaitaga masista dua, anapiga maneno ya umbea hapa kidogo, ninajisikia raha. Unajua tuko tofauti kidogo, tuko tofauti. Na tumeboresha kazi zetu za uganga siku hizi kama unavyoona yani.
Sawa sawa. Maana naamini kwamba mganga mpaka avae vibwebwe, sawa, avae labda nguo huku nyekundu huku nyeupe, labda huku rangi fulani. Lakini nimekuta vazi lako la utamaduni zaidi, nimeona hapa hii sijajua kama dela ukoti juu hapo umesuka rasta nini, inawezekana digitali sasa hivi.
Yani kama nilivyokuambia katika kwenye swala la muonekano, huwa ndo kila mmoja anaangalia atoke na muonekano gani. Huu wa kwangu mimi naona unanitosha, ni vibe ya kutosha sana kwa waganga wenzangu na wengine. Na labda mimi niseme tu kwamba tuko tofauti hata kwenye mipangilio ya kihuduma. Mimi huwa huduma nyingi sana huwa nazipenda kuzifanya. Yaani mfano labda mtaani kwenu mnaishi na tajiri afu anajiona nini kigari chake anamwagia watu maji machafu. Mimi huwa ndo nawashughulikia watu kama wale yani. Yaani kwetu sisi maisha ya kutoa kafara, mimi kwa mimi binafsi waga hakuna kafara. Ila mimi nafanya yani kuwapunguza wale watu wenye roho mbaya, tunawapunguza idadi ili tubaki wenye roho safi yani kama mimi yani. Kwa hiyo mimi nadhani waganga wengine wabadilike, unajua sio lazima kwenda kumloga mtu ambaye analeta mafanikio.
Sawa sawa. Ina maana wewe kuua kwako ni rahisi yani.
Mimi kuua kwangu ni kitu rahisi. Yaani mfano hata kama wewe nikiletewa tenda sasa hivi kwamba bwana mtaani kwenu unaishi watu na roho mbaya, yaani hata ili swala la interview nini au toitoe interview nini, mimi nakushughulikia yani dakika moja tena naweza nikakuua hata bure bila gharama yoyote ile. Kwa sababu nyinyi watu wa media ndio mnazingua sana. Mnazingua. Mtupe fursa au mwape fursa watu wanataka kuzitumia. Sio mnakaza. Maisha tu hivi fast, mwisho wa siku mnaviacha, umeona? Alafu mimi ndo kama hivyo shughuli zangu huwa nawashughulikia watu wenye roho mbaya. Lakini show mwanangu, siku nyingine unaweza ukatembelea hapa nini, tukapiga story mingi mingi yani. Sema leo nahisi kama niko busy kidogo, sijui labda kama kuna lolote. Yeah.
Sawa jamani wa Tanzania, mmemsikia mganga kilo yake jinsi anavyosema hivyo. Sawa, tumemuelewa wote. Ila lakini hajatuambia kitu kimoja. Changamoto yake katika uganga ni nini?
Changamoto yetu sisi labda sehemu pia ya kufanyia shughuli zetu. Najua kama siku moja tungepata fursa ya kupewa hata uwanja wa Taifa, yani kidesign, yani tukaweka shughuli yetu ya kiganga au tukafanya show ya kiganga tukaalika na waganga wenzetu kutoka nchi mbalimbali kidogo nini, tungetia vibe la kutosha. Yani waganga wengi, si unajua waganga wanatoka Niger, wa South kidogo nini, tunakutana si Tanzania, Msumbiji, na tunawaalika waganga kadhaa pale, tunakutana pale, yani vibe la kutosha, yani katikati pana kwa bonge la muziki. Unajua mimi na ngoma mpya nataka nitambulishe, umeona? Na ngoma yangu mpya nataka nitambulishe nini fresh. Kwa hiyo nadhani itakuwa iko tofauti kidogo na waganga wengine. Yeah.
Jamaa wetu tunamsikia mganga leo kwa mara ya kwanza nimepata interview ya mganga, ni nzuri, inafurahisha, lakini kitu kimoja kaniambia kwamba mganga huyu ana ngoma mpya ya kutambulisha. Sasa sijajua mganga huyu ni msanii wa hip hop, reggae, zuku, sijui nini. Sasa sijajua ni mziki gani anaimba, ila nataka nimsikize kwanza. Hivi unaimba mziki gani?
Kwa ukweli kabisa kwamba mimi na goma langu la mizimu, yani la mizimu, goma la mizimu.
Mic ya kwako.
Hamna noma, goma la mizimu na niko tayari kulileta hapa yani kwenye masikio ya Tanzania walisikie, au sio? Yeah. Nyuchigwe, nyuchigwe munandimo. Nyuchigwe, nyuchigwe munandimo. Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah, munandimo. Yeah.
Ya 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 munandimo ama mama kata subia ni makata omaka oa. Sinajua mwanangu masongi tunaweza tukaibiwa, ni show yani, au sio?
Mwanangu, rudia, rudia kwanza, rudia kwanza. Hebu simama vizuri, jiamini kwanza. Sawa?
Mimi najiamini, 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 najiamini.
Hapa hapa uliposimama, jiamini kwanza.
Mimi najiamini.
Hebu leta tena hilo goma tena. Yeah.
Nyuchigwe yo, nyuchigwe munandimo yo, nyuchigwe, nyuchigwe munandimo, nyuchigwe aniyo ni kama iko hivi yani, nyuki wale, nyuki wale wako juu mo, nyuki wale, nyuki wale, yani vitu kama hivyo yani.
Ah. Mganga unanikosha.
Hapa simepiga kilugha.
Sawa sawa jamani, leo tumekuja kumtembelea mganga hapa, tushamsikia jina lake anavyoitwa. Sawa eh? Mganga na wa kidigitali amefanya vizuri, ameniita hapa, nimekuja kumtembelea vizuri. Lakini jamani, tubadilike waganga. Kukaa vichakani huko tutakuja kugongwa na nyoka. Kuna madudu ya ajabu ajabu jamani huko vichakani. Mganga huyu kajina nili mwenyewe hapa aluminium kwenye nyumba yake, nyumba nzuri, anaishi vizuri, lakini utakavyomkuta yani uwezo ukaamini na maisha yake jinsi yalivyo.
Labda mimi niwape neno la mwisho nini?
Mganga, tugeni neno la mwisho ili tufunge kipindi chetu, maana muda nao tupa mkono.
Hamna shida. Waganga unajua wengi sana mimi huwa nawashangaa sana. Unakuta mganga kazi yake kwa anakuambia anatajirisha watu afu mwenyewe anakaa kwenye kijumba cha udongo. Unajua ni dharau. Tunadhalilishana. Hii ni fani au sio? Na kwa upande wa pili yani waganga kweli tunasaidia. Umeona? Kuna muda tunasaidia matukio ya kweli kabisa. Kwani usipandishe hadhi ya uganga wako, kajenga nyumba mzuri, ukaishi na familia, ukasaidia pia maskini. Mfano kama tukizungumzia wanamuziki, si unaona wanamuziki wanasaidiana, unaweza kumchukua mtu akamsaidia akatoka. Umeona? Kwa hiyo hata waganga pia walikuwa wana uwezo wa kuchukua watu wengine maskini mtaani wakawasaidia wakatoka, kwa sababu wana uwezo wa kuwafanyia watu maisha yao yakawa mazuri. Umeona? Kwa hiyo wabadilike yani. Sure.
Sasa jamani, show ya kiganga hapa imekuja leo, imetutembelea vizuri. Kwa hiyo jamani, mchana mwema.